Dharau
Wakazi wa Dongo Kundu Kisiwani, kaunti ya Kilifi, wanasema ingawa wanashukuru kwa ujenzi wa daraja la mbao kutoka kisiwani hadi maeneo mengine, kukwama kwake kumewaletea changamoto nyingi, hasa watoto wanaokwenda na kutoka shuleni ya msingi ya Dongo Kundu.
Afadhali vile ambavyo ilikuwa ni maji tayari tunapita, lakini vile ambavyo imewekwa hiyo miti iko shida kabisa.
Waandishi wa habari waliofuatilia taarifa hii walilazimika kupitia ndani ya mianzi karibu na bahari ndiposa wafike kisiwani ambapo kulikuwa na shughuli za mazishi. Mkazi mmoja Titus Kazungu alisema miamba ya miti imeunganishwa kwa ujenzi wa daraja hilo, lakini ni hatari kwa wananchi kuitumia. Aliongeza kuwa badala ya serikali ya kaunti kujenga daraja la mbao, ingekuwa vyema kujenga ile ya kudumu ili kuwaondolea wakazi madhila.
Hatujajimudu kuweka shule ndogo hata ya chekechea. Kwa hivyo watoto wote kutokea watoto wa darasa la 8 na grade 7, 6 na kurudia chini, wote huwa wanavuka wakaenda sehemu za Dongo Kundu.
Kazungu aliendelea kusema kwamba wanafunzi wanalazimika kutembea ndani ya mianzi na mara nyingi hujiumiza kwa kujikwaa vichakani. Naye mkazi mwingine Elizabeth Kadzo alisema mbali na kuwazindikisha watoto wao kwenda shuleni kila siku, kina mama pia hubeba mitungi kutafuta maji kwa sababu eneo lao linakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji.
Mwanzo wa kina mama tunaumia sana. Sisi hata tunaona serikali haitujui kwa sababu hiyo shida ambayo tuko nayo. Tunateseka. Sisi tukishika njia tunaenda kwa maji, lazima tutoke na vidonda. Mabwana zetu wakienda kwa kutafuta kazi mpaka watatoka na vidonda kwa sababu ya njia hatuwezi kupita.
Mwakilishi wadi wa eneo hilo Emmanuel Changwa alikiri kwamba ujenzi wa daraja hilo ulioanza mwaka 2019 uliendelea vizuri hadi wakati ufadhili wake ulisitishwa. Alitoa wito kwa waziri wa barabara na ujenzi wa miradi katika kaunti hiyo ahakikishe pesa zinatengwa ili daraja hilo likamilishwe.
Tunaomba msaada mkapate kutusaidia ili kwamba hii daraja likapate kukamilika, ama hata kama ni kufanya mipango mingine igeuze kabisa. Maanake hii miti imekuwa ni shida hata angalau wakati ule ambao kulikuwa hakuna hii daraja.
Faith Ndeto, Undugu TV.